Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bilioni 507 za sainiwa da kupanua mwendo kasi, itapeleka barabara mpaka Tegeta, madaraja manne kupanuliwa ikiwemo la Salenda. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Madereva safari za usiku kuthibitishwa, Taboa yashukuru serikali kwa ruksa. Habari katika ukurasa wa 4. Msako wa bamba tani 25 dawa zilizoisha muda. Habari katika ukurasa wa 4. Mhasibu da adaiwa kughushi bilioni 8.9. Habari katika ukurasa wa pili. Kampeni tengeneza kuni mbadala. Habari ni katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika Watanzania milioni 8.3 wajiunga ushirika. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumamosi ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mjengo mpya wa Chadema huko Mikocheni Dar, ukiwa na kumbi za mikutano na hadhi ya chama kikuu kuzinduliwa rasmi mwezi huu. Ofisi ya Ufipa sasa kugeuzwa makumbusho. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika nyuma ya pazia mbio za wajawazito Jokate anena. Habari katika ukurasa wa 3. IGP Wambura tunajipanga na safari za usiku. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mwaka mmoja utekelezaji 4R za Rais Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mwananchi, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni machinga warejea kimya kimya, Chalamila aonya. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simulizi za Shao, uhusiano wa kundi la Wagner na Putin. Habari katika ukurasa wa 8. Dereva Yudo mbaroni kwa tuhuma za kumwagia tindikali mama mtoto. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni utata kifo cha mwosha magari, mama adai mwanawe aliuawa na polisi wawili, polisi wadai kutoa rambirambi 200,000 kulipia jeneza, gharama za mochwari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Umekucha miradi mpya mabasi yaendayo haraka, watumishi wabainika kuchomoa nyaraka, kuuza ardhi kinyemela. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Kesi magunia mkaa, viatu chakavu vilitumika katika kuchoma mwili mke aliyeuawa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Nipashe limeandika bosi auawa kisa 800,000 za mauzo nguruwe. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika sera mtaala mpya, JK ataka ubora walimu umulikwe. Habari kwa urefu zaidi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe michezo limeandika kocha Yanga apangua ratiba maandalizi. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ninalo gazeti Uhuru lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake wa mbele ni Dar Pwani kicheko, serikali ya mwaga mabilioni ya fedha kufanikisha ujenzi wa Date awamu ya 4, pia kujenga barabara ya Kibaha itakayofungua fursa kubwa za kiuchumi mkoa wa Pwani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Mpango amwagiza Balozi Seif kutafuta fursa nchini Uturuki. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mwinyi, makamu wa rais China wa teta. Uhuru limeandika TAKUKURU yafanya uchunguzi waliochezea EFD Arumeru. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chalamila atangaza kiama shule zinazotoza michango. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru Jumamosi leo limeandika anayedaiwa kumchoma moto mkewe asakwa. Wanasiasa wachumi Zanzibar wapongeza bajeti Kupatia ufumbuzi hoja za muungano. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima Jumamosi ya leo. Tulitazame sasa gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mpango, mabalozi wetu tafuteni masoko. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Profesa Mdoe apigia chapuo mazao ya uhandisi, sayansi na teknolojia katika elimu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. TAKUKURU yawafikisha mahakamani watuhumiwa wa uhujumu uchumi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Taifa Tanzania limeandika wanaotaka kujiunga na NHIF wakaribishwa Sabasaba. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili pia limeandika michezo, Simba yatoa ofa kwa timu zinazomhitaji Onyango. Habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kwani anatakaje, eti hadi mshahara huu kaukataa. Striker huyo kutoka Kongo katika mkataba wake wa sasa analipwa mshahara wa zaidi ya milioni 21 kwa mwezi. Mayele Kafu mwaka 2022-2023, nyota huyo aliibuka kinara wa mabao kombe la shirikisho Afrika 2022-2023 akifunga mabao 7, mechi 18, ligi ya mabingwa 4, shirikisho 14, mabao ya ligi ya mabingwa 7, mabao ya shirikisho 7. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika SAWADOGO afunguka, Onyango azidi kukomaa Simba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mkude aingia anga za Sure Boy. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Transfer Zone, Chelsea United zapigana vikumbo kwa Martinez. Rashford yachafua hali ya hewa. Rashford gumzo mtandaoni baada ya picha. Habari ni katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika kirafiki Man United versus Leeds United, mchezo unapigwa saa 12 jioni Oslo, Norway. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani Jumamosi ya leo. Gazeti Mwanaspoti linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kutoka hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kuwa nasi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini.